Najua wewe mdau na mwanafamilia wa Hatua TV unafahamu fika jina Mange Kimambi. Ukisikia Mange, picha inayokujia akilini ujue kuna mtu kachezea, kuna mtu ameshachanwa, kuna mtu kazungumziwa na kuna ukweli wa mtu umefichuliwa. Wengine wanasema Mange Kimambi ni dictionary ya maisha ya watu. Mange Kimambi ni mjuzi wa kila jambo. Sasa akizungumziwa nini kipya kutoka kwa Mange, kwa vyovyote tunajua kuna mtu kachezea hapa, lakini imekuwa tofauti kidogo. Mange Kimambi tunamfahamu wengi kama dada wa taifa ajiitavyo na wafuasi wake wanavyomfuata. Ni mtu ambaye anajua mambo mengi sana, si kwa kumsifia, lakini uhalisia, kwa sababu ana informers, watu wa kumpatia taarifa wengi, hivyo anakuwa anajua mambo mengi sana. Ndio maana saa hizi anakuja na uwezo wake wa kurusha taarifa zake kupitia application yake. Sasa leo bwana ametusanua jipya kuhusiana na mwanadada Paula ambaye ni mtoto wa Kajala kwamba hasomi na hakuna chochote kinachofanyika Uturuki. Ameshare na sisi Jumapili ya wiki hii, ameshare picha ambazo zinamuonyesha Paula akiwa katika maeneo tofauti tofauti ya bata na kuandika caption nzito yenye ujumbe mzito sana. Lakini mama mzazi wa Paula naye hajanyamaza, amekuja kujibu kwa vigezo na uthibitisho mkubwa. Wamerudia na kujibizana karibia mara mbili, mara tatu hivi, umekuwa mjadala mkubwa sana. Sasa jipya kutoka kwa Mange Kimambi ni mvutano wa maneno kati yake yeye na Kajala. Lakini nini kimetokea sasa na nini kimezalishwa mara baada ya mvutano wa maneno hayo? Ungana nami sambamba katika hii video kabisa. Hujambo na karibu, na naamini unaendelea vema kabisa. Jambo la msingi ni kusubscribe kwenye YouTube channel yetu pamoja na kubonyeza alama ya kengele ili kuruhusu taarifa zote pindi tu zinapowekwa hewani basi zikufikie popote pale ulipo. Karibu kwenye ulimwengu wa burudani zaidi. Mange Kimambi kama nilivyokujulisha aliweka picha inayomuonyesha Paula akiwa na mama yake Kajala na kuandika ujumbe mzito kabisa mrefu ambao Kajala baadaye akaja kumjibu. Mange Kimambi aliandika hivi, naomba nimnukuu. Paula is an innocent beautiful little girl, ila anakuwa let down na watu wazima. Hapa kimaanisha kwamba Paula ni binti mdogo ambaye hana makosa, sema anaangushwa na watu wazima. Na anamuita little girl kwa sababu she is the same age as my daughter Cassandra. Anasema anamuita binti mdogo kwa sababu ana umri sawa na binti yangu Cassandra. Akaendelea akasema, jamani, Paula wala hasomi huko Uturuki. Wamemweka kwenye apartment the AirTab. Mtoto ana kazi ya ku hang out, yani kuzurura, ku hang out tu kwenye viwanja vya starehe. Wabongo wanamuona tu kwenye restaurants, hakuna cha chuo wala nini. I think ni vile mtoto wa Mona alivyopelekwa chuo nje, ikabidi tu wamuondoe Paula da ili watu wasiongee. Paula sio mwanafunzi wa chuo chochote huko Uturuki. Paula hana makosa, ni mtoto, ila hana tu watu wa kumuongoza. Kweli mtoto wa miaka 19 unampeleka nchi ya nje, unambwaga kwenye finished apartment, anaishi tu peke yake, no shule, no nothing. Hayo maisha atayakimu vipi? Si ndio atajikuta anaingia kwenye maisha mengine? Walichokosea Uturuki, kuna Watanzania wengi sana na wote wanajuana. Wangempeleka nchi haina mtz, habari zisingerudi kwa dada wa taifa. Akaweka ki-emoji cha kulia hapa akionyesha dhahiri kwamba anamuonea huruma Paula. Sasa kupitia posti hiyo, Kajala mapema kabisa naye akajibu comment hiyo kwa namna tofauti kupitia Insta story yake. Aliweka picha ya mtoto mmoja hivi, maana inaonyesha kabisa alikuwa kwenye sherehe, alikuwa kwenye shughuli fulani hivi. Akaweka picha ya mtoto ambaye anacheka, alafu akaandika kwamba nashukuru sana Mungu sijawahi feki. Sijawahi feki maisha. Eti Paula hasomi. Akashangaa, akaweka emoji za kucheka, lakini pia akaweka kiemoji cha kukimbia.
Sasa mara baada ya posti hiyo ambayo aliiweka Kajala, Mange Kimambi akawa ame screenshot. Baada ya kuscreenshot akaiposti tena. Ndio utajua ni namna gani watu waliamua kujibizana jana. Alivyo screenshot aliposti na kuiongezea caption na wasema, sijawahi kumsemea mtu uongo, na hata mkigundua ni uongo, nikigundua ni uongo huwa narekebisha faster. Sina ubaya na wewe at all, ila wewe ni star na mwanao pia ni star, na ndio maana habari zenu huwa tunaziandika. Akaendelea akasema, mimi huwa nikiongea issue ya uongo huwa narudi haraka sana kurekebisha, lakini kwa kuwa unapinga sasa, it is a matter of time, baadaye mtakuja kuniambia. Akasema mimi mwenyewe ni mtu ambaye nilishasema mambo mengi sana hapa, watu wakasema Mange ni muongo, lakini baadaye mkaja kuninyoshea mikono kwamba Mange alisema. Amezungumzia watu wengi sana kwenye huu waraka kwamba kuna baadhi ya watu walisema wanafanya biashara za madawa ya kulevya, wakasema mimi ni mtu na roho mbaya kwa sababu anavaa vieni vya dhahabu. Baadaye akaja kukamatwa. Sema mimi mwenyewe niliwazungumzia kuhusu swala la Sara na Mwarabu Fighter, mkasema Mange ana mdomo, lakini baadaye Diamond akaja akaimba kwenye wimbo wake, ndo mkajua kumbe Mange alikuwa sahihi. Anasema mimi mwenyewe nilizungumza kuhusiana na Harmonize kuachana na Wolper, wote wakabisha, lakini baadaye mambo yakatokea. So mimi siongei sana saa hizi, lakini itafika muda haya yote yatathibitika. So ilikuwa ni ujibu kwa Kajala kwamba it's matter of time, time ikifika mambo yote yatakuwa wazi na hatoficha tena. Kajala baada ya kuiona hii hakuishia hapo, akaenda tena kwenye Insta story yake aka screenshot kitambulisho kinachomuonyesha Paula, na Kajala akaweka uthibitisho huo tena ambao ni kitambulisho kina picha kabisa hapa ya Paula, lakini pia kimeandikwa TC Maltepe University, ikawekwa namba ya usajili hapo kwamba ina namba ya mwanafunzi, majina yakawepo Paula Peter, ikimaanisha ni kitambulisho cha Paula. Alafu baadaye akamalizia akasema, wakati mwingine hata hivi nimekufaidisha sana kunguru mweusi, kuna haja gani ya kukupa fakti zote hizi? Lakini anyway, acha tuendelee na maisha. So ilikuwa ni uthibitisho pia, Kajala naye akaja kutuletea uthibitisho kwamba Paula anasoma Uturuki na chuo anachokisoma kinaitwa TC Maltepe University ambacho Paula yuko huko akila kitabu. Sasa kumekuwa na stori nyingi sana kwamba Paula hasomi, Paula hasomi. Watu wengi wamekuwa wakizungumzia swakata hili. Ukweli uko wapi? Ni kwa nini wanaamua kufanya mambo kama haya? Na kama anasoma, kwa nini Mange aje athibitishe na kuzungumza kwamba kaambiwa na watu wanaoishi Uturuki kwamba yule mtoto hakuna shule yoyote inayofanyika hapo? Je, wote wana wivu na mtoto Paula? Mimi na wewe sifahamu, lakini ujumbe wako mkubwa sana hapa ndio utakaonipa majibu mimi. So na kuachia mimi siku zote wanaacha kwa wadau wa Hatua TV, wajaji. Siwezi kumsemea vibaya mtu yoyote, lakini huenda tunaweza tukawa na mdau pia kutoka Uturuki humu ndani ya Hatua TV. Pia anaweza akatuthibitishia, au unaweza kuwa na rafiki maeneo hayo, unaweza kututhibitishia ukweli wote. Mpaka muda na wakati mwingine tutakapoungana hapa hapa kwenye Hatua TV. Usisahau kusubscribe na kulike kwenye video zetu pamoja na kutana on notification ili upate video zote punde zinapowekwa hewani. Kumbuka, Hatua TV with you everywhere.